Haleluya. Asante baba wa nyumba, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Nimebarikiwa sana. Mchungaji, hatujai kukutana lakini umenibariki moyo wangu. Ningekuwa ninaishi hapa karibu ningekuwa mshirika kwa hili kanisa. Kanisa ambalo lina Mungu, ukiingia utajihisi tu. Nilipoingia kwa mlango nilihisi uwepo wa Mungu na nikawa na amani moyoni. Kwa hivyo baba, Mungu akubariki. Na kama kuna siku mtakuwa na harambee ya kufanya kitu kanisani, usikose kunishirikisha, maana mimi ni mwanao sasa. Nimejihisi kupendwa sana, nimejihisi kunanwa muno. Niwe nana nyota mwana wa nyumbani kwa ina chalimu kabisa, sawa? Na kanisa lenu linapendeza, linapendeza sana. Mungu awabariki, siku moja mjenge hata garden room. Sawa. Nataka niimbe wimbo unaitwa Take Over. Take Over. Sema take over. Unasema wewe ndiwe Mungu wa kuogopewa, ulifanya misingi ya dunia iwepo. Tupitapo kwa mambo magumu, Baba twakuita na kukwambia Jehova, Jehova. Wangapi wanaamini kwamba Jehova is going to take over? Amen. Sawa, na nitupe wimbo. Haiko kwa hapo, iko number 1, I think number 1, 2. Tunatumianga simu huku kuimba, tunaweza kusaidia. Haiko, patie simu tuimbe take over. Mwenye ako na take over kwa simu. Harakisha mnati. Ni nyimbo mpya, kwa hivyo itakubariki. Na pale YouTube kama mchungaji yule amesema, iko na watu wengi sana. Iko na 48 million views YouTube. Ni mimi nimeongoza Ukambani yote. Kwa hivyo ukienda uniongeze ingine moja, tafuta Stephen Kasolo YouTube, subscribe. Haya mambo yanahitaji tu favor. Ni favor tu, maana mimi siimbi vizuri sana Ukambani, ila neema imenibeba tu nikavuka hivyo tu. Mungu amenitoa mbali, nilikuwa na shida. Na unaona gari yenyewe nimekuja nayo, hii si ya watoto wadogo kama mimi. Mungu amenipa gari kubwa ya wazee. Huyo ndiye Mungu. Ni wani na ngolo na ngai mchungaji. Ngai andika maono ndembula nini? Hiyo gari si ya rika yangu. Mungu tu amenipatia kama vile unapeana mtoto toi. Mwanangu, tembelea hii. Na mimi namshukuru Mungu. Mwa Yesu ndiye huyo mchungaji. Mwa Yesu ndiye huyo. Hicho kitu ndio mtaka nyongika lazima. Hewe. Wachani Mungu aitwe Mungu. Ni Mungu kivyake. Wacha tuimbe.
First Kings 18 verses 30 what? 38. Usikie Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana, ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo hata katika mfereji. Kila mtu aseme ndipo moto wa Bwana. Kila mtu aseme kwa sauti kubwa, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Kuna watu waseme ndipo, kwa sauti kubwa, ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukalamba mawe, ukalamba sadaka, ukalamba yale maji. Kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Yesu lisipokuwa na moto, tutawekewa vizuizi. Nyota zetu zitamwagiwa maji, zitamwagiwa fitina, biashara zetu zitazimwa. Lakini ukiwa na moto wa Bwana, watajaribu kukuzima, moto wa Bwana utalamba fitina zao. Inua mkono, sema Jehova, lamba kazi zao, lamba fitina yao, lamba chuki chao. Uchawi yoyote umetupwa ili uzime nyota yako. Inua mkono, sema Jehova, moto wa Bwana ulambe, sema yeye. Ahazia aliona, akaona baba yake akishindwa na manabii 850, wakashindwa na manabii mmoja, na moto wa Bwana ukalamba kila kitu. Na Elijah alitegemea moto wa Bwana. Geukia aliye karibu, saa imefika. Mwambie jirani, saa imefika. Kanisa itegemee moto wa Bwana.
Say amen. Ibada haina moto wa Bwana. Utaingia hapa ukiwa umerogwa, utatoka hapa ukiwa umerogwa. Lakini kwa ibada iliyo na moto wa Bwana, utaingia na uchawi, utalambwa, utatoka ukiwa free. For the Bible says, where the Spirit of God is, there is liberty. I declare your liberty today. Chochote kimefunga pesa yako, minyororo ikatike. Chochote kimefunga ndoto zako, minyororo ikatike. Chochote kimefunga afya yako, minyororo ikatike. Moto wa Bwana tunaotembea nao uanze kukutetea in the name of. So mtoto wa Ahabu alikuwa pale, manabii wa mama yake na manabii wa baba yake wakishindwa. Manabii hao 450 walikuwa wa mwanaume anaitwa Ahabu na manabii 400 wa Jezebel. Walikuwa wanakula chakula kwa meza ya Jezebel, wakashindwa. Maana Elijah alikuwa na moto wa Bwana. Kanisa ina moto wa Bwana itaenda mbali. Kanisa haina moto wa Bwana, nyota zao zitazimwa, anga zao zitanyamazishwa. Sikia maneno haya na uyakamate. Sasa nimekuonyesha, turudi katika kitabu cha Second Kings, turudi pale Second Kings, tuendelee na huyu mtoto wa Ahabu na mama yake ni Jezebel, na nianzie sasa uone mstari wa kwanza, chapter 1 verse 1. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani. Haya ni mambo mawili, mambo matatu. Baba yake Ahabu amekufa, sema one. Ya pili, wa Moabu walikuwa watumwa wao wakaasi. Kwa hiyo wale watu wangewachanjia kuni, wangeenda kuwachinjia mbuzi ukiwa na sherehe. Sijui kama ushaona kukiwa na sherehe, kuna ule mtu mnaandika akachunge ng'ombe na nyinyi mkae kwa sherehe. Kuna ule mtu mnaandika wa kupasua kuni. Sasa Moabu kazi yao ilikuwa hiyo, na maandiko inasema ya kwamba siku hiyo waasi wa Moabu wakaasi huyu kijana, naye akitembea akaanguka. Amepatwa na mambo mangapi? Matatu. Baba yake amefanya nini? Amekufa. Watu walioshikwa mateka, watumwa wa baba yake, wakaasi, wakakataa. Jambo ya ngapi? Ya pili. Jambo ya tatu, akaanguka akiwa kwa oroba yake anatembea pale juu, ghorofa ya mlea, ghorofa ikamkataa. Kanisa la Yesu Kristo, naona uanze kuona mtu ambaye ana moto wa Bwana, vile vitu zinafarakana, mambo yanafarakana. Unaenda kazini hakuna amani, unarudi kwa familia yenu kuna vita, unakuta kila kona kuna vita. Hapo ndipo unahitaji neema ya Bwana inaogeuza